Ningependa niwaache tuenjoy jamani. Kila kitu tumuone Nana. Asanteni sana.
Asante sana. Yaani tunashukuru sana sana sana, asante sana. Oh, Lizi, mtoto wetu wa leo amekuchagua tuongozee shughuli yetu. Kwa hiyo kazi ni kwako.
Okay. Thank you for coming, everyone. As you know me, I'm Liz Babe. I'll preside over the event this evening, but first, I would like to introduce my new hubby. Anaitwa Tony. My love, karibu kwenye familia yangu.
Asante.
Okay, nadhani wengine tunajuana vizuri na wengine tunajuana kabisa. So no time wasting. Iletwe keki, mtoto wetu azaliwe upya.
Samahani, nilisahau kuambia kabisa. Wameahirisha kufanya beach, wamekuja kufanya huku Gateway. Amna, yaani imekuwa tu ghafla, mimi mwenyewe amenishtukiza kuja huku. Lakini kama una nia unaweza ukaja. Eh, unaweza ukawahi, bado ni mapema. Wewe fanya chapu, chukua boda uje.
Jamani, tumwimbie birthday girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cindy. Happy birthday to you. How old are you now?
10!
How old are you now?
10!
How old are dear Cindy? How old are you now? Sasa hivi ni muda wa kukata cake. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule.
Kiukweli jamani, ndugu zangu, nimefurahi sana sana sana. Asanteni sana jamani kwa kuja. Asanteni, najua mmeacha kazi zenu. Mdogo wangu asante sana, hii kwangu ni kubwa mno jamani. Sijui niseme nini, lakini nimefurahi mno. Asanteni sana. Lakini kwa yoyote mwenye chochote kwa mtoto mimi napokea maokoto, lakini in private. Maokoto nayapokea in private, mtoto mimi tena nayapenda sana. Lakini kwa yoyote mwenye haraka basi mimi nampa nafasi ya kwenda, ruksa nimemruhusu. Ila asanteni sana.
Wow. Umependeza sana.
Asante, umependeza pia.
Yeah, okay. Thank you. Sijui nianze wapi lakini kikweli nimefurahi sana. Nimefurahi siku ya leo tumejumuika pamoja. I wish ingekuwa hivi siku zote kikweli. Natamani yani ingekuwa hivi.
Yeah, ni vizuri kuwa na kampani.
Sure. Unajua Kendi, wewe ni mwanamke mzuri sana na una mvuto wa kipekee mno. Yaani kitu ambacho kinanifanya muda mwingi nitamani kuwa na wewe karibu. I swear.
Nashukuru na asante kwa kila kitu ulichofanya kwa ajili yetu.
Una deserve.
Hapana kitu. Kuheshimu kama kakaangu haiwezi kuwa tofauti na hivi.
Hata mimi nakuheshimu sana Kendi. Na niko tayari kufuata taratibu zote zile ambazo zinahitajika ili uwe wangu. Nakuhitaji. Nakuhitaji sana.
Samahani, tutaongea wakati mwingine. Naomba niende washroom.
No, no, Kendi.
Sikumwambia kama nimekubali. Nilimwambia tu siko sawa, tuongee wakati mwingine. Baada ya hapo ndo nikajikuta nina mawazo sana juu yake. Kwa hata sielewi nilifikaje kwenye maji.
Uwe leo ushampenda naye, acha usituchanganyie habari hapa.
Jamani, yaani sijui hata niongee nini ili mnielewe.
Mapenzi hayo mdogo wangu. Ulishazama kwenye maji, sasa na moyo nao acha uzame.
Kwa hiyo Tisi ndo aliyeniokoa au?
Sio yeye. Kuna mkaka mmoja hivi sijui alitokea wapi. Ndo kafika kazama kakutoa, afu baadaye Tisi anajifanya kama vile ndo kakukoa na kukamokomoa maji.
Ni mkaka gani huyo?
Atakuwa ni mlinzi tu, maana hatukuwa naye kabla.
Kama ni mlinzi basi itabidi nimtafute angalau nimshukuru.
Yeah, sure. Tena ikibidi upeke na kijizawadi shoga.
Haya, kumekucha. Kuna kupika chai.
Hey. Kumekucha.
Hapana, sio mlinzi wa hapa na wala hatuufahamu.
Sasa atakuwa ni nani? Kwa sababu hata watu wangu ambao nilikuwa nao wamesema hakuwa mmoja kati ya watu wetu.
Sawa, ila kuna video niliichukua.
Labda nikupe uone.